Mchezaji wa klabu ya Yanga Mudathir Yahya amezungumzia namna ambavyo ameipatia timu yake ushindi dakika za mwishoni, goli lake likiamua ushindi dhidi ya Dodoma Jiji katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuipatia Yanga ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Mudathir Yahya amezungumza na waandishi wa habari juu ya furaha yake ya kuchukua pointi tatu, lakini namna ambavyo amewatoa kimasomaso mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wanampenda yeye, lakini pia mashabiki wa timu yake ya Yanga Sport. Bana, Mudathir Yahya anazungumzia tukio hilo.
Kuifanya timu yako kupata point 3 kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mgumu zaidi. Kitu gani ulikitazama ukiwa kwenye bench na ukaenda kufanyia kazi ambacho mwalimu?
Kwanza asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipa timu yangu pointi 3, na pia nilikuwa benchi, nilikuwa naona nafasi tunazozikosa. Mwalimu akaniambia, bwana, nataka uingie uende ukacheze box to box, na inshallah nikakutana na nafasi nikafunga.
Pengine timu pinzani zinapopoteza muda ni moja ya sababu ambayo pia inawafanya nyinyi kutoka mchezoni na kushindwa kucheza pasi mpaka kufika goli la mpinzani.
Hiyo ni sababu kubwa kwa sababu muda unakuwa ushaenda na unahitaji ushindi. Kama mechi kama leo ilikuwa piga huwa lazima tupate pointi 3.
Muda umekuwa ni kama mwokozi Young Africans akicheza katika uwanja huu na dakika zikiendelea kwenda mbele bila kupata matokeo. Nakumbuka pia mechi ya Namungo, wewe ndio ulikuja kufunga bao ambalo lilipatia timu yako point 3 the same leo. Na ukikumbuka kwenye mechi ya Dodoma Jiji msimu uliopita same same ilikuwa 2-2, ukaingia ukapata bao la 3 na kufunga bao la 4. Nini siri hasa ya wewe kwenye uwanja huu wa Chamazi?
Ni neema ya Mungu tu kanijalia riski maeneo yale nafunga.
Muda. Kwa goli hili ambalo umefunga leo lina maana gani kubwa kwako na inaweza kawa wewe ndio king wa uwanja huu?
Hamna, siwezi kusema kama mimi ndo king wa uwanja huu. Nimepata riski ya kufunga, nimefunga, nimepatia pointi 3 timu yangu, alhamdulillah rabbil alamin.